Hiyo nakubishia. Tena kwa hiyo nataka
Ehe.
Kumbe nabishana
kuniambia Max, ngoja
Eh.
na watu wasiojielewa.
nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Sio watu wasijielewa.
Mimi nataka nijue hiyo laini yako ni ati.
Nisikilize Max, mimi nataka niulize swali moja.
Sasa kama mtu anakwambia eti
Eh.
Wewe namba zako, wewe namba yako imefungana na mtu, si ndio?
kwa nini kwa zamani haijulikani inajulikana sasa hivi?
Haiwezi kufunga.
Unaniambia ngoja Oya nisikilize.
Eh. Eh.
Max namba yake tufanye imefungana na mtu.
Ehe.
Max ananiambia wewe Hussein, mtumie pesa kwenye namba yangu. Namba yake imezimwa, ile pesa inaenda kwa mtu mwingine.
Haendi kwa mtu mwingine.
Inaenda wapi? Kwa hiyo kumbe sasa
Inabaki hewani, ukiwasha simu inaingia.
namba zinafungana vipi sasa? Namba zinafungana vipi?
Hapo katuacha jamaa, hatutua sasa, safari yetu imefika.
Namba zinafungana vipi? Namba haifungani. Yaani nakubishia mpaka kesho.
Sasa kama hata wewe umesikia, ngoja nikwambie.
Ukiona namba inaita kwa mtu mwingine ujue huyo mtu kaunganishwa.
Sasa kama mtu anabishana tu anakwambia mbona namba kwa zamani haijulikani inajulikana sasa hivi?
Ndio.
Wewe mtu utabishana naye vipi?
Nisikilize Ahmed, ukiona mtu ana namba zinafungana ujue hiyo namba imeunganishwa.
Kwanza shida ni moja. Shida ni moja. Laini ya zamani ni ya zamani. Mtu akiwa na laini ya zamani ni Tigo ya 10, Tigo ya 10 na ndizo ndo za zamani hizo za 2000 na ngapi na 10, sawa, Tigo ya 10 na kitu.
Tigo ya 10, Tigo ya 10, Tigo ya 10, Tigo ya 10.
Hizo ndo za juzi.
Sawa, Tigo ya 12.
Mimi.